Bana, hii hapa ni EMTV, jina langu ni Erasto Mashauri na leo tupo hapa tunapiga story na my brother ambaye ni mwimbaji wa muziki wa gospel kutokea nchini Canada. Anaitwa William Nyangi. Ni moja kati ya watu ambao nimewatafuta kwa muda mrefu kwa ajili ya kufanya naye interview ili kusudi tufahamu mambo mengi ambayo anajihusisha nayo, ukiachana tuna swala la kimuziki, lakini pia kiundani zaidi tutafahamu mambo mengi kuhusiana na muziki. Karibu sana brother.
Nashukuru kweli, nashukuru sana.
Yeah, sisi kwetu sasa hivi ni saa 11 za asubuhi ndo watu wanaamka kuwahi makazini. Kwenu ni saa ngapi? Kabla hatujaendelea.
Sisi huku ni saa 4:30 usiku ndo tumetoka toka makazini na sisi tunajiandaa sasa hivi kulala.
Moja kati ya vitu ambavyo tungependa kufahamu kwanza ni kukufahamu wewe. Unaweza ukajitambulisha kama dakika moja hivi ili kusudi tujue kidogo information zako.
Okay. Mimi naitwa William Nyangi, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nimeokoka na mpenda Yesu na sasa hivi naishi hapa Canada. Mimi nimezaliwa Kongo, mji unaitwa Goma. Ila nimehamia Tanzania kwa shangazi zangu ambao walikuwa wameolewa huko nikiwa na miaka kama 16 hivi. Kwa hiyo nimekulia Tanzania hapo Dar, Kinondoni Mkwajuni, na sasa hivi nipo Canada, ndo ninapoendelea na huduma yangu.
Okay. Tanzania ulikaa kwa takriban ya miaka mingapi?
Tanzania nimekaa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 18 hivi.
Wakati upo Tanzania kwa sasa hivi ni muda mrefu haupo Tanzania. Ni kitu gani ambacho unakimisi zaidi kwa Tanzania?
Kitu ambacho nakimisi sasa hivi Tanzania ni matamasha, yale matamasha ambayo huwa yanafanyika pale bondeni pembeni ya kiwanja cha Yanga. Kuna matamasha fulani huwa yanafanyika kipindi cha masika, matamasha ambayo nayamisi muda mrefu. Afu pia kuna marafiki wengi ambao nimeimba nao pale Tanzania kama vile UGM Band, kwa mchungaji, kwa Bishop Samuel Moma na ndugu zangu wengi sana hapo ambao nawamisi. Kwa hiyo nimemisi Tanzania kwa ujumla ya.
Na huko unasema unamisi matamasha ya huku Tanzania. Wakati huko kwenu. Kwenu sasa matamasha huwa hamfanyi kama vile ambavyo mlikuwa mnafanya kwa huku Tanzania.
Huku nako matamasha yapo, lakini matamasha mengi huwa yanafanyika Marekani. Kwa hiyo ukipata bahati ukialikwa kwenda Marekani ndo unaenda kwenye matamasha kama hayo. Lakini pia hapa kwetu Canada, Bishop wetu faustinkibukila huwa anaandaa baadhi ya matamasha ambayo pia huwa tunashiriki siku moja moja, yeah.
Na ili uweze kualikwa kwenye matamasha ya kwenda kuimba Marekani, kuna vigezo ambavyo huwa wanavizingatia, kwa sababu najua waimbaji wa gospel ni wengi. Sasa kuna vigezo ambavyo huwa wanavizingatia zaidi.
Mi nafikiri huku North America vigezo sio vingi sana, ila pia inategemea na connections zako na inategemea pia na muda, kwa sababu huku muda ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo tunakuwa tumebanwa na kazi mbalimbali. Unaweza ukaalikwa ukaomba ruksa labda kazini wakakunyima ruksa. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo ndo baadhi ya changamoto ambazo watu tunakutana nazo, lakini hakuna kitu ambacho unatakiwa ukifanye ili ualikwe kwenye matamasha kama hayo. Ni connection zako na kazi zako tu ambazo umeshazifanya.
Sasa wewe unaweza ukawa na kumbukumbu ya nyimbo ambazo umesharekodi mpaka sasa hivi, idadi?
Sasa hivi mi nina album mbili. Albamu yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Baba Wewe ni Upendo, ambao kuna wimbo unaitwa Maji ya Uzima ambao nilirekodi mwaka 2010 nikiwa Tanzania kwa producer Morozo. Nikaufanyia video nikiwa China hiyo 2010. Sasa hivi nafanya kazi kwenye albamu yangu ya pili ambayo inaitwa Wastahili, ambao tayari wimbo mmoja nimeshauachia YouTube. Kwa hiyo kwa mpenzi mtazamaji ambaye anatuangalia muda huu, akienda YouTube akiandika tu William Nyangi atakutana na hiyo video.
William Nyangi, okay. Na China umewahi kukaa China ama ulienda kwa issue tu fulani kwa kipindi kwa muda mfupi tena ukaondoka?
Nilienda kwenye issue za biashara tu, afu ndo nikapata muda wa kufanya hiyo video kitambo sana.
Okay, ulikaa kama muda gani China?
Na nilikaa kama miezi 6 hivi.
Kwa hiyo ulianza kufanya biashara pale pale China?
Ya, nilikuwa nafanya biashara China, nilikuwa nachukua simu, nakuja nauza hapo Dar, napeleka Lubumbashi Kongo, napeleka Lusaka, napeleka Zambia. Sometimes naenda pia Uganda. Ya, ndio zilikuwa kazi zangu hizo, nilikuwa najishughulisha. Ukiachana na muziki, ndio biashara ambayo nilikuwa nafanya ya. Lakini bahati mbaya ilivyofika mwaka 2011 nilipata ajali Nairobi. Kwa hiyo biashara yangu ikawa imeishia hapo, kwa sababu basi la Kamba lilipopinduka, watu waliokuja kuliko kuja kutuokoa sisi wakaanza kuchukua mizigo ambayo tulikuwa tumeweka kwenye basi, na ndo vitu vilichukuliwa vyote hivyo.
Ulikuwa mtaji mkubwa sana. Kwa kama kiasi gani?
Unajua kwa miaka ile China ulikuwa wala kwenda kununua vitu kama simu ulikuwa uhitaji mtaji mkubwa sana, ulikuwa labda hata dola 5,000 inakutosha tu. Dola 5,000 kwa kipindi kile ilikuwa labda milioni kadhaa za shilingi. Kwa hiyo ilikuwa sio lazima uwe na hela nyingi ya.
So baada ya ajali hiyo, watu wale ambao walikuwa wanakuja pale hawakuja kwa lengo la kuwaokoa, bali wakaja kwa staili nyingine, kwa kuja tena kuwaibia majeruhi.
Ndiyo bwana, ndio hivyo, wakachukua mabegi, wakachukua kila kitu. Alafu kipindi hicho ukinunua simu China ulikuwa hupewe betri. Ulikuwa unachukua tu simu kwa sababu betri haziruhusiwi kuwekwa kwenye ndege. Labda uziweke chini kule. Kwa hiyo tulikuwa tunauza simu tu ambazo hazina betri. Ukifika pale Dar unaenda Kariakoo unazinunulia betri afu unaunganisha unauza hivyo.
Kwa nini betri haziruhusiwi kwenye ndege? Kuna changamoto yoyote?
Nafikiri kuna transmission ambazo huwa zinafanyika kwa betri na ndege. Mimi sio mtaalamu zaidi, lakini najua huwa waruhusu.
Sawa. So hizo issue kwetu Afrika ni zinakuwaga ni nyingi sana. Labda kidogo sasa hivi watu wamepunguza, wameelimika na nini. Yaani hizo issue za kwamba gari limepata ajali, watu badala ya kwenda kusaidia wanafika pale wanaanza kujisevu kwanza vile vya kwenu ambavyo mpo navyo. Afrika huwa mtindo upo sana. Huko ni tofauti kidogo eh?
Huku ni tofauti kidogo kwa sababu unapopata ajali kitu cha kwanza kinachofika ni polisi. Kwa hiyo watu wanaweza kuja kweli kusaidia, lakini wanakuwa sio wezi kivile. Hata hivyo huku simu ni vitu ambavyo viko protected sana. Mtu anaweza akakuibia simu afu asiitumie.
Polisi ndo huwa wanawahi sana kwenye matukio kama haya.
Yes, polisi na zimamoto. Yeah.
Baada ya pale umepata ajali, mtaji ndo hivyo umechukuliwa, ukakaa na kufikiria tena kufanya kitu kingine ambacho ulifikiria kitu gani baada ya hapo?
Baada ya ajali, kwa sababu niliumia sana, nilipelekwa hospitali fulani hapo Nairobi, nikakaa hospitali labda mwezi mmoja, alafu nikatoka Nairobi nikarudi Dar, nikawa naenda hospitali pia Aga Khan na Muhimbili kwa miezi kama 6 hivi. Kwa hiyo nilikaa chini kidogo, nilikaa chini, alafu baada ya hapo nikaendelea tu na kazi zangu kanisani mpaka safari yangu ilipofika ya kuja huku. Yeah.
Oh, umepitia changamoto sana. Miezi 6 hapo ni muda mrefu unajua.
Yeah, ni muda mrefu sana. Nakumbuka kipindi kile ukienda Muhimbili umeumia, labda una vidonda usoni nini. Yaani ukifika pale hakuna hata maswali, wao wanaona ni mwizi tu. Sasa huyu jamaa vipi, kibaka au nini? Kwa hiyo nimekumbuka vitu vingi sana, umekumbusha vitu vingi sana ya. Unaambia bwana nimepata ajali, wanakuambia hamna, wewe utakuwa kibaka, wewe umeumia sana hivi. Kwa hiyo yeah.
Labda uende na nini ile PF3 ya polisi ndo kidogo anaweza kukuamini.
Yeah. Yes, labda hivyo. Lakini ukienda tu umeenda mkono umeumia, una vidonda usoni, si unajua tena Afrika.
Yo, wakati upo Tanzania sasa ukawa umezoea lifestyle ya Afrika, kurekodi nyimbo, ukawa unajua ratiba zako za kurekodi nyimbo mara nyingi ulikuwa unajua zilikuwa ni ulikuwa unaingia studio kama sana sana usiku ama mchana kurekodi nyimbo wakati ukiwa huko Afrika?
Oh, sana sana usiku kwa sababu tunajua kelele. Studio hawapendi kelele, kwa hiyo usiku watu wanakuwa wameshalala.
Mnaenda mnaingiza sauti usiku, lakini vitu kama vyombo, magita, ma keyboard haya yanapigwa tu hata mchana. Yeah.
Okay, so baada ya hapo sasa ndo ukatoka Afrika, Tanzania kuelekea Canada. Ulipofika Canada, ratiba ya kwako ya kurekodi ikaendelea kuwa ile ile ama uli change?
Canada kwa kusema kweli, mimi toka nije hapa Canada sijawahi kuingia kwenye studio za hapa Canada. Sana sana kwa sababu ya mimi nilikuja tayari na albamu yangu. Nilijua nikija huko kuna watu waliniambia, unajua ukienda huko Marekani studio ni bei ghali hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nikarekodi nyimbo zangu, nikatoka kwa nimeshakuwa na nyimbo zangu, nikaziweka, nikajua siku tu nitakayoanza kazi tena upya nitaanza kuzifanyia video. Kwa hiyo kwa wimbo kama huo ambao sasa hivi upo YouTube unastahili, nilirekodi 2010 na nafikiri na 11 baada tu ya ajali. Nilivyopata visa ya kuja huko nikaingia studio nikazirekodi. Kwa hiyo sasa hivi ndio naanza kuzifanyia videos kwa sababu nilivyofika huko pia nilikutana na changamoto nyingine ambazo ziko nje ya uwezo wangu za ki administrative issues. Kwa hiyo nilikuwa kabisa sijihusishi sana na masuala ya muziki.
Vizuri sana. Na pia nasikia nimewahi kufanya interview na mwimbaji mmoja nafikiri kutoka huko kwa Canada, akaniambia kwamba ukienda kwenye studio za Canada kurekodi nyimbo wao wanachaji pahawa, yani kurekodi nyimbo, kwamba kadiri muda ambao unatumia kukaa pale studio kurekodi ndio muda ambao wanakuchaji pesa. Ni kweli?
Ndio, ni kweli huko wanachaji kwa masaa. Sio kama Tanzania ulikuwa unaenda tu na unatoa hela unakaa muda wote unaotaka wewe, lakini Tanzania pia ilikuwa ni kwa masaa, hata kuchaji kwamba kila lisaa labda lipa shilingi 20,000, hapana. Lakini kuna kiasi fulani tu ambacho watakutajia cha kulipa. Lakini hapa unaambiwa labda lisaa $100 kwa mfano, natoa tu mfano kwa sababu sijui, sina information zaidi. Kwa hiyo lakini wanalipa kwa masaa. Yeah.
Swali moja la mwisho ambayo inaweza kawa ni gumu kidogo. Kitu kimoja ambacho ulikuwa umekizoea kwa huku Afrika, lakini umefika huko ukakikuta ni kigumu, yani ni kigumu hasa, ni kitu gani?
Hilo swali liko tricky. Kitu ambacho nilikuwa nimekizoea Afrika,
Kuna kitu ambacho ulikuwa umekizoea sana.
kukutana na watu wengi. Yaani ile social, unajua kukutana na watu wengi, unajua
Okay, sawa sawa, nimekuelewa.
kwa sababu huku maisha ya huku ni maisha fulani hivi ambayo kazi nyumbani, kanisani, kazi nyumbani. Kwa hiyo unakuta labda ndugu anaishi kwenye miji mingine, kwa hiyo hukutani na watu wengi sana.
Sawa bana, mimi nashukuru sana kwa muda wako bro, kupiga story na sisi EMTV. Kitu cha mwisho ambacho ungependa kuzungumza na sisi ama kuzungumza pia na Watanzania ambao wanakutazama na watu wengine pia ambao wanakutazama kupitia hapa EMTV.
Kitu cha mwisho ambacho nataka tu niambie watoto wa Mungu ambao wapo ambao wananisikiliza kwa muda huu na ambao wananitizama, jamani, tuzidi kuombeana. Siku za mwisho zimefika. Tunatakiwa tuwe makini. Unaona vitu vinavyokuwa huko Ukraine na Russia, tuombeane, tupendane. Ndo labda message ndogo tu ambayo naweza nikatoa kwa watu. Alafu pia tupeane support kwa wasanii ambao watapata bahati labda ya kuniangalia hapo Tanzania. Kuna marafiki zangu wengi ambao wanaongea nao kama kina dada Mdosa, wanamuziki wengi sana kina Solomon Mukubwa, tunaongea sana. Tupendane, tusaidiane, tusapotiane ili tuipeleke kazi ya Mungu mbele. Nashukuru sana.